Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Zangu wananchi wa Kinondoni, tunamtafuta Salum Malumu kuwa mbunge, lakini wakati huo huo tunaotaka uchaguzi wa Kinondoni uwe mwanzo wa ukombozi mpya wa nchi yetu, na kama kwa kufanya hivyo itampendeza Mwenyezi Mungu, Mbowe na wengine tutangulia mbele ya haki, tuwe tayari kutangulia mbele ya haki ili taifa hili likapate neema ya kudumu. Nchi inadharaulika. Kenya wanatudharau, Rwanda wanatudharau, Uganda wanatudharau, nchi wanaume 50 waoga. Yaani kwa lugha ya mtaani sema wanaume kama madeni. Mko hapa tu mmesimama mmevaa suruali waoga bure kabisa. Salum tafadhali. Ndugu zangu, Magufuli na ubabe wake, watu wanatekwa, wanauawa. Juzi ametekwa kijana wetu Kinondoni. Nimesema hapa yuko muchwari. Haki ya Mungu ingekuwa nchi nyingine, Kinondoni ingeshakuwa majivu hii. Watu mko katekwa. Wanaume gani nye? Lissu amepigwa risasi za mashine gani na vyombo vya dola. Leo ni mwezi wa 6. Tulia. Leo ni mwezi wa 6. Lissu yuko matibabuni nchini Ubelgiji, Brussels. Watanzania mko Lissu bwana, Lissu, alafu mnarudi nyuma. Kuna mwandishi wa habari anaitwa Hazori kutoka kule Kibiti, sijui Lindi, Mkurabita kule wapi wapi wanaita. Leo ana siku 86 amebebwa na vyombo vya dola, kapotea, kaacha mke, kaacha watoto, kaacha familia. Tulia tafadhali. Tunaona nchi hii imekuwa ni nchi ya kupoteza roho za watu, na nyinyi wananchi mnaona ni mambo ya kawaida. Wabunge hawa wanazungumza Dodoma, wanakimbizwa bungeni. Nachosema, suluhu ya nchi haiko bungeni. Suluhu ya nchi iko kwa wananchi wenyewe. Lakini ili tuipate suluhu hiyo, lazima tukubali kubeba majeneza. Lazima tukubali nini? Ndugu zangu, ni hivi, inawezekana leo mnaogopa kufa, lakini niwaambie ukweli, tunawazika Watanzania wenzetu kwa mamia na maelfu, wanakufa kwa kukosa dawa za malaria, wanakufa kwa kukosa dawa za msingi na matibabu, wanakufa kwa kipindupindu, wanakufa kwa kuuawa, wanakufa kwa uzembe wa serikali ya CCM. Ni bora tuwabebe wachache, hata wakiwa 200 waliokufa katika ukombozi, ili hatimaye nchi hii ikasimame kama nchi za wanaume wengine katika dunia hii. Wanashindwa kuongoza, wananunua wajinga. Wanashindwa kuiongoza serikali, wanaua viongozi, wanaua wasaidizi wetu. Tukianza kuwataja wote hatutamaliza. Ben Saanane ni mmoja wao, mmemsema hapa. Ni mwaka wa pili Beni haonekani. Kosa la Beni ni nini? Beni aliandika makala kwenye mitandao akihoji Wetu huyu anaitwa dokta. Huyu dokta kaupatia wapi? Tuelezwe udokta wa Magufuli umetokea wapi? Akahoji meza nane. Oho, kamata sweka ndani, hatujui aliko. Yuko wapi? Wasiojulikana wanamjua alihusika. Haiwezi kuwa nchi vyombo vya habari havina uhuru. Wananchi imejaa hofu tupu, askari wamejaa hofu, usalama wa taifa umejaa hofu. CCM wenyewe wanajibarajaguza tu, lakini nao wamejaa nini? Lazima tuikatae hofu. Ndugu yangu Mwalimu, umeshafanya kazi kubwa sana wewe na viongozi wenzako. Tunakuombea kura uende bungeni kuongeza idadi, lakini tunakuombea kura ukawe kiongozi wa watu wa Watanzania wote, kwa sababu tayari wewe ni kiongozi wa Chadema. Tunakuombea kura ukawe mwakilishi wa watu, ukatunge sheria, tukitambua kwamba ukienda kwenye uongozi wako utawaongoza wa Chadema, utawaongoza wa CUF, utawaongoza wa CCM na wasio na vyama. Utakwenda kuongoza kwa kutenda haki kwa wote. Uongo jamani? Lakini zaidi, hatukutumi ukawe kibaraka wa Magufuli, wala hatukutumi ukawe kibaraka wa Mbowe. Tunakutuma ukawe mwakilishi solid wa Watanzania, ukahakikishe haki inapiganiwa kwa gharama yoyote. Hatukutumi ukachukua ubunge na kujiita mheshimiwa. Tunakutuma kwenye wajibu ambayo mahakama itakuhusu, mahabusu itakuhusu, na kipigo kitanini kitamuhusu, na uwe tayari kwa wajibu huo. Usiwe kama yule mtoto sio riziki anayempenda mwanaume mwenzake kama baba. Sasa siasa ya mwanasiasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.